Mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League umeendelea kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, Dar es Salaam Derby hii. Mchezo huo ukikamilika kwa sare ya goli 2-2 na tukishuhudia ubora wa vikosi vyote viwili. Huku mchezo huo ukikumbwa na matukio kadha wa kadha na lawama nyingi akitupiwa mwamuzi wa mchezo huo Ahmed Arajiga kwa kushindwa kutafsiri vizuri kanuni na sheria za mpira wa miguu. Matukio mbalimbali ambayo yameonekana katika mchezo huo na mwamuzi kuonekana kwamba amepepesa macho hivi kubalance mchezo kwa kushindwa kutoa maamuzi ambayo wengi wamedai yalikuwa ni maamuzi ya moja kwa moja, lakini pia kushindwa kuyatazama au kuona matukio yote kwa ukaribu zaidi. Lakini pia lawama zimezidi kutupiwa kwa wale ma-linesmen, wasaidizi wake ambao wamekuwa wakimsaidia kwenye mchezo huo, na kudaiwa ya kwamba nao pia kama walipepesa macho hivi au walishindwa kuangalia matukio yote ambayo yanaendelea uwanjani kwa hali ya ukaribu. Sasa miongoni mwa matukio hayo ni tukio hili hapa, kama unavyoliona hapo kwenye mpira ambao umepigwa, na mpira huo unaonekana ulitoka nje na Bernard Morrison aliurudisha kutoka katika ule msitari wa nje kabisa na kuendelea na build up ya goli ambalo walilifunga ikiwa ni goli la pili. Sasa matukio hayo yanazidi kuibua maswali mengi kuhusiana na uwezo wa mareferees kwenye ligi kuu ya nchini Tanzania bara, NBC Premier League. Sasa kwenye kulichambua hilo, hapa yuko Jemedari Saidi kwa maoni yake akituchambulia na kutuambia ni kwa nini anadhani matukio hayo yamezidi kuendelea kuonekana, lakini hususan kwenye hizi mechi kubwa za vilabu kama vile Simba, Yanga, lakini pia klabu ya Azam FC.
Matukio yamekuwa ni mengi na mwenzetu hapa ametuma ujumbe, ametueleza pia katika upande wa waamuzi katika mchezo wa jana. Unaungana naye kwamba inawezekana waamuzi wa jana walikuwa na mzigo kwa namna walivyokuwa wanachezesha?
Mtu anaweza kusema jambo lolote, lakini kuthibitisha ni tabu kidogo.
Ni ngumu.
Kuthibitisha kwamba waamuzi walipewa mzigo ni tabu. Dhana ipo kwamba waamuzi wanapewa mzigo, lakini nani anaweza kuthibitisha kwamba waamuzi wanapewa mzigo?
Hamna.
Ni shida.
Hamna anaweza kuthibitisha.
Kwa huwezi kuwatuhumu watu kwenye jambo ambalo huwezi kulithibitisha. Kwa huwezi kulisema hivyo. Lakini makosa madogo madogo yalikuwa yapo kwenye mechi. Ni makosa ambayo yanaumiza.
Hiyo madogo madogo hiyo. Razaki ikashtuka. Yaani madogo madogo.
Yes, ni madogo madogo.
Madogo madogo.
Yeah, makosa madogo madogo tu. Kwa sababu una evaluate mechi nzima, au evaluate hayo matukio tu peke yake. Pamoja na hayo matukio mawili matatu yaliyotokea ambayo yanaweza kwangu mimi unaweza kuona ndio hili kosa la mwamuzi. Je, dakika 90 zote ilikuwaje? Ndio hapo unapopata ubora wa mwamuzi au kukosea, kwa sababu hawezi kuwa anakosea tu, mpira wenyewe ungekuwaje? Maana kwamba amepatia. Yes, tunamtegemea apatie tu, akikosea kidogo ndio tunazungumza, lakini pia wanapatia. Sawa. Kwa hiyo nasema makosa madogo madogo kwa sababu inawezekana yana impact kubwa, si ndio? Tuanze kosa mimi moja moja. Kosa langu la kwanza, labda mpira ulitoka alafu ukapigwa ndani ukaja kusababisha bao. Hapa lina utata kidogo. Watu wanazungumzia issue ya advantage, issue advantage, issue ni nini na nini, sio? Lakini mpira ule uliotoka alafu ukaingizwa ndani ukaja kuchezwa na Young Africa ikawa kona, si ndio? Kona ilikuwa bado ni faida kwa watu ambao waliutoa mpira. Kwa bado umiliki wa mpira ulirudi kwa watu ambao hawakupaswa kuwa na umiliki nao, kwa sababu mpira waliutoa. Young Africa waliutoa mpira nje, alafu ukachezwa ndani.
Walitoa.
Ulipochezwa ndani ukapigwa, ukagonga mchezaji wa Azam ukaenda nje, ikawa faida ya kwa wao. Ila na hiyo move iliyopigwa sasa kona ndio ikaja kutengeneza bao. Unaona hapo ndio maana tunasema ule mpira uliendelea, ulisababisha bao, kwa sababu ulipotoka, uliporudi ndani ukapigwa tena, ukagonga mtu, ukaenda nje, ukawa na faida ya Yanga. Lakini kama ulivyopigwa na Faisal ungeenda nje, ikawa ni goal kick, kwa sababu kule ulivyotoka ingekuwa goal kick na ulivyotoka huku ingekuwa ni goal kick. Kwa hiyo tungeanza moja. Azam hapo angepoteza mpira afu ukarudi ikawa kona, hatusingekuwa na maneno. Lakini kwenye umiliki ule ule imekuwa kona kwa faida ya Young Africa na wametengeneza bao. Ndio maana tunasema na ile ilikuwa ni tatizo la mwamuzi msaidizi ambaye huwa ana matatizo hayo, na ni move, na hii sio tumekuja kuiona kwa sababu tumeangalia kwenye TV tu, lakini kasi ya mpira ilivyokuwa, move yenyewe ile, hata wachezaji wa Azam hawakuona, ndio maana hata hawakulalamika. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni makosa madogo madogo. That is one.
Sawa, hilo moja.
Second, labda penalty ya huku na huku. Young Africa mimi naamini penalty walistahili.
Dube na Morrison.
Yes, lakini pia Azam kwangu mimi walistahili penalty. Na haya ni matukio ambayo mwamuzi aliyaona.
Sawa, lakini yeye anajaji kwa mamlaka aliyokuwa nayo. Sawa, kwamba hapa ameguswa, nguvu imekuwaje? Huyu alijaribu kunidanganya. Labda kungekuwa na VAR angeenda kuangalia, angebadili maamuzi.
Na moja ya sifa ya mchezaji ni kumdanganya mwamuzi.
Yes, unaona anafanikiwa.
Yep. Na Morrison hilo analimudu. Yep.
Sawa. Jambo jingine ambalo mimi nafikiri mwamuzi ni issue ya Sospeter Bajana.
Bajana.
Alimpa kadi ya njano na hii ya pili alipoteza control ya mpira akaenda akaweka mkasi. Unaona? Sisi tuliona huku, tuliona kwamba labda kwa nini asimpe kadi ya pili ya njano. Lakini alikuwa karibu yeye akaamua kutoa foul kwa maana ya kujenga, labda kuna kitu alikuwa anakifikiria mwamuzi, lakini hata mimi ukiniuliza nadhani kwamba angestahili kadi ya pili ya njano.
Ikawa nyekundu. Ya njano.
Lakini yeye alikuwa karibu na maamuzi, sio? Kitu kingine kilichotokea kwa jana, zaidi ya hivyo, kuna kitu gani wewe una
Nani Mwamnyeto pia ilikuwa inazungumza.
Yeah, Mwamnyeto kama ingekuwa faulu sasa.
Yes. Kama ingekuwa.
Kama ingekuwa faulu na alikuwa na kadi ya njano, ingeweza kuwa faulu na kadi ya njano.
Kadi ya njano, kwa ingekuwa haikuwa.
Lakini haikuwa faulu, mwamuzi aliona kwamba sio faulu kabisa, ndio maana haikuwa penalty wala haikuwa free kick.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba mwamuzi mchezo ulimshinda au kwako unaonaje?
Hapana, mimi siwezi kusema ulimshinda to that extent. Isipokuwa alifanya makosa madogo madogo ambayo wala sidhani kama anastahili hata kufungiwa. Ila
Ile ya Bernard Morrison kwa alichokifanya kwa mchezaji mwenzake.
out of view, out of vision, yeye alikuwa haoni. Ila kamati inaweza kumwadhibu kwa sababu ni tukio ambalo mwamuzi hajaliadhibu. Kwa hiyo kamati ina hiyo nafasi ya kuadhibu.
Mamlaka.
NBC Premier League.